The Infobuzz.
Mchekeshaji kutoka Kenya Eric Omondi ameingia tena kwenye headline kwa mara nyingine tena baada ya kwenda mbele ya kamera na kufunguka vitu vingi sana kuhusiana na rais wa nchi hiyo WILLIAM RUTO. Eric Omondi amemwambia WILLIAM RUTO kwamba kama hatovunja baraza la mawaziri na vigezo ambavyo amempatia, basi vijana watarudi tena mtaani kwa ajili ya kuandamana. Na nikujuze ya kwamba Kenya kulikuwa na maandamano ambayo yalikuwa yamepamba moto kwa muda mrefu sana. Baadhi ya wasanii wakubwa tuliwaona wakiandamana, ikiwemo Khaligraph Jones, Otile Brown na wasanii wengine kadha wa kadha kutokea Kenya ambao waliandamana kwa ajili ya taifa lao. Sasa Eric Omondi amesema tena kwa mara nyingine kwamba kama hatovunja baraza la mawaziri WILLIAM RUTO na kuvunja bunge, basi watarudi tena mtaani kwa mara nyingine tena akiwa na vijana 1000 mboga mboga. Hawa ni wakina mama ambao wanahusika na uuzaji wa mboga mboga. Hawa ndo walikuwa ni chanzo kikubwa cha Ruto kuingia madarakani. Lakini pia bodaboda ambao pia wanaona kama wamesalitiwa tena kwa namna moja au nyingine na rais wa nchi hiyo, na maelfu ya watu ambao watarudi tena mtaani kwa ajili ya kupambana kwa ajili ya bili huko nchini Kenya. Eric Omondi amemwomba tena Ruto na kumwambia kwamba maandamano yatakuwa ya haki, hivyo vyombo vya ulinzi na usalama visitumie nguvu kubwa kwa ajili ya kuwapiga waandamanaji na kusababisha tena vitu vingine ambavyo vitakuwa sivyo vizuri, au sio? Hii ni A Digital, kazi yetu ni moja tu, kukupatia habari zote ambazo zina trend ikiwa Tanzania, lakini pia nje ya mipaka Tanzania. Unaweza pia kutufollow katika peji zetu zote. Hapa nazungumzia Facebook plus Instagram, YouTube kwa jina moja tu, A Digital.
Mr. President, I've been told that you are a very prayerful man. This is the word of the Lord for you. Please fire all cabinet secretaries before Thursday. Please fire all permanent secretaries before Thursday. Please fire all heads of parastatals and other government officials. Mr. President, we are coming to State House on Thursday at 11 a.m. I will be accompanied by 100 women dressed in white, just mama mbogas. I'll be accompanied by 100 men dressed in white, just boda bodas. I'll be accompanied by 100 young people dressed in white, just youths. Mr. President, please request and ask the police to put down their guns. Mr. President, we need to talk, not on Twitter, not on TV. Mr. President, see you on Thursday at 11 a.m. at State House. God bless you.
The Infobuzz.